Mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya upili ya Kagumo katika eneo bunge la Kiharu, kaunti ya Muran'ga, anataka haki kutendeka kufuatia chanjo aliyopewa ya kuzuia ugonjwa wa pepo punda ambayo imesababisha kulemaa kwa mguu na mkono wake upande wa kushoto. Joseph Mwangi amesema alipata chanjo hiyo mwaka uliopita baada ya kuhusika kwenye ajali ya pikipiki, chanjo ambayo imemletea madhara. Wasimamizi wa hospitali ya Maragua Level 4 wamesema wameanzisha uchunguzi kuhusiana na kisa hicho.
Joseph Mwangi ni mtu mwenye uchungu. Mwaka uliopita alikuwa mzima kabla ya kuhusika kwenye ajali ya pikipiki iliyomwacha na majeraha, lakini kilichosababisha madhara mwilini mwake ni chanjo aliyopewa katika hospitali ya Maragua Level 4. Mwanafunzi huyo wa kidato cha tatu katika shule ya upili ya Kagumo anadai kwamba baada ya kupata chanjo hiyo ya kuzuia ugonjwa wa pepo punda alianza kufura mguu na mkono wake wa kushoto.
After kudungwa sindano nilianza kufura mkono the next day, na kurudi shule nikaripoti kwa mwalimu mkono inafura after kudungwa. Nikapewa ruhusa niende huko waangalie shida ilikuwa nini. Nilienda na nikampata daktari. After kupata daktari nikampea kadi yangu, akaingia kwa injection room, nikamgoja hapo nje mpaka nikachoka na sikumuona tena. Sijaenda shule na bado masomo inaendelea, na ningeomba kurudi shule haraka.
The Ministry of Education, my prayer is that they would intervene when such matters arise concerning our students, because sometimes some of them have no voice.
Upande wa Mwangi wa kushoto umelemaa na anataka hospitali hiyo kuwajibikia swala hilo. Wasimamizi wa hospitali hiyo wamesema watachunguza kisa hicho. Bentroy Njue, Darubini.